Ndugu yangu nataka nikupe habari. Si unajua kawaida yetu sisi kupeana michapo iliyo ya heri. Sikiliza tafadhali. Kuna habari kutoka kwa Jalali, ni kuhusu Ramadhani. Ndugu yangu, si unajua imeingia na tumefaradhishiwa, basi tufunge ndugu yangu. Alafu basi kumbe kung'ang'ania na uchamungu ukaushikilia na Mola ukamlilia kwa madhambi ukuvutiwa. Alafu unajua ndugu yangu, Qur'ani kumbe ilishuka ndani ya mwezi huo. Jengine kuna usiku wa cheo, alafu si malaika wanashuka ndani ya usiku huo. Alafu we bwana ndugu yangu, usiku huo kumbe ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu yangu, jengine nikwambie, Mtume anasemaje? Anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, kila mwenye kudumu na funga siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu ameuandaa mlango unaitwa Rayyan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ameuandaa mlango unaitwa Rayyan. Mlango huo wanapita wale wote waliodumu ndani ya funga, ndugu yangu. Wanapita wote waliodumu ndani ya funga, ndugu yangu. Ndugu yangu, yani tusiache kufunga, tusikubali ikatupita. Maana hatujui eti kesho kama tutaiona. Ndugu zetu tuliofunga nao mwaka jana, yule bwana yule pembeni yako, jirani yako yule, Mwenyezi Mungu si alimpenda zaidi akamchukua yule. Ramadhani tuko naye. Sisi tunajua ndugu yangu, tusifanye mchezo ndugu yangu, tusingizie vidonda vya tumbo. Tufunge, hakuna ngiri wala mshiri. Ndugu yangu tufunge, tusiachwe, tusipitwe. Ndugu yangu ndugu yangu, tusiache kabisa, tusiache kabisa, tusiache kabisa. Mwenyezi Mungu ameweka yani yule mwenye kufunga ndani ya siku moja tu Ramadhani, uso wake ataenda kuepushia mbali umbali wa miaka 70 na joto la moto wa Jahannam. Kama hujui ndugu yangu, bwana, hebu tufunge ndugu yangu, watu sisi tukapita, hatujui kama tutaiona Ramadhani ya mwaka ujao, hatujui. Tumepata bahati ya pekee ndugu yangu. Tuamiliana mambo mema ndugu yangu, tusiache, tusikubali hata kidogo. Na kupasha habari hiyo ndugu yangu, ulikuwa hujui, mimi mwenyewe nimepashwa hivyo, nimepashwa na walimu, nikasema he, ngoja nikae kimya nitulie nisikilize. Alhamdulillah nimestafidi, nimeona nikupe faida ndugu yangu. So unajua mimi bwana si wazo michapo pia na madili, hilo dili moja kubwa sana. Dili la kupita kwenye Rayyan ndugu yangu, dili la kufichua madhambi. Na ndugu yangu ndugu yangu, si unajua sisi hatujakamilika, tunamkosea Mwenyezi Mungu, kuna makosa tunayofanya, tunayajua na tusiyajua. Basi ndugu yangu, ya nini bwana we? Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Ndugu yangu, bwana we, mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, mwambie shangazi yako, mwambie mjomba wako, usikubali. Usikubali hata kidogo, hata kidogo tukapitwa na mwezi huu. Mwenyezi Mungu atukubalie sie, funga zetu azipokee ndugu yangu. Tusikubali hata kidogo sisi tukapitwa na sisi na mwezi huu. Atukubalie funga zetu. Atukubalie, akubalie funga zetu, atusamehe madhambi yetu ndugu yangu, na wasamehe wale marehemu wetu waliokuwa wametangulia mbele haki huko. Awapunguzie adhabu za kabri ndugu yangu. Ndugu yangu, tuamiliane na matendo yaliyokuwa mema ndugu yangu. Mwambie mkeo, mwambie ndugu huyo, mwambie rafiki huyo, mwambie kila mtu, mwambie mumeo, mwambie na ndugu yangu, hata usikubali Ramadhani hii ikampita. Usikubali, usikubali. Mwambie. Mwenyezi Mungu ana nafasi ya upendeleo ndani ya mwezi huu. Katuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, ni enyi mlioamini nimefaridhisha kwenu nyinyi kufunga kama walivyofaridhishiwa waliopita kabla yetu. Yaani nyumati nyingine za mitume wengine walifaridhishiwa, hatujapendelewa sisi, hatujaonelewa. Yaani wengine pia waliopita walifaridhishiwa kama sisi tulivyofaridhishiwa nyumati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu wewe, ujiweke shingo upande, oh, nakaa njaa. Yaani ukikaa njaa ukaacha chakula chako, Mwenyezi Mungu anaenda kugrant you kitu cha maana kesho yaumul kiyama. Ukaa kwenye Rayyan ndugu yangu, unakaa ndani ya, unapita na Rayyan kwenye mlango ule, usikii kiu wala nini. Huo ni raha hiyo ndugu yangu. Tufunge tusije tukaona mizigo inapita barabarani tukaitolea macho. Ndugu yangu, tuache.